Hello guys, it's Mungai Eve. Tuko hapa, tuko na Manzi wa Kisii. Hey, na leo ameamua kukua madam, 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 madam. Hadi to heels, ameng'ara kung'ara, hataki mchezo. Atuambie amekuaje, kama bado amepata job ama bado hajapata. Pia kuna historia ya Embarambamba, unajua ni mtu wako, atuambie kama anaisupport ama inakuaje. Sasa uko poa?
Poa sana. Niko fiti, si unaweza ona. But inside I'm not good, outside I'm good.
Unaona venye hey. Ulikuwa umeniambia by the way unapitia mahali unaenda interview ya job.
Yeah,
How has it been? Imekuwaje?
imekuwa tu fiti, but sasa shida ni wamekataa nywele yangu, wamesema nywele yangu haikai mtu wa kufanya kwa hoteli, plus na distance mali natoka ni far. Yeah.
Kai nywele si ungewaambia utabuy kawigi kadhaa unadunga nini nini ujue kujitetea.
Hiyo time nilikuwa like, oh shit, nisha lose. So sikuwa na hiyo psyche ya kuendelea kujiexplainia juu alikuwa ashamaliza moods zangu.
Eh.
Yeah.
Hapana, you're not supposed to give up that easily. Ungemwambia nitakuwa hadi nafunga kitambaa mimi mkitaka, nitafunga viremba huku. But ukweli, but anyway, how comes you don't have an ID?
Tajaribu ingine.
Unafaa utafute haraka.
Ndo nimefika miaka.
Na umefika miaka? Ah, sasa uanze kuitafuta haraka.
Naitafuta, nimeacha ikiwa ikiprocessiwa Kisii. Ni.
Okay, so utaipata.
Yeah.
But me
Yeah, I'm sure watu wengi hawajuangi niko 18 years. Wananiona kama mshosho fulani.
Mbona unajiita hivyo hawajaisema?
Sijuu nakaanga, I'm sure mama like nitasema aje? Watu wengi, I'm sure watu wengi hawajuangi, maybe wananichukuanga kama 23, 24 hapo.
Hadi mi I was shocked uliniambia actually I'm older than you.
Lakini naweza kubeba ka kitu kidogo.
Sasa mimi nimebarikiwa kukuwa mdogo, hata mimi nitaanza kuficha miaka.
Bado wewe ni mdogo.
Nitaanza kuficha miaka.
Usifiche, utazeeka mapema.
Anyway, umekuwaje? Uko poa?
I'm good.
Bado unasaka job, si ndio? But watu wenye wanakutafuta wananiambia namba yako ingii.
I'm still looking for a job.
Mimi nikiwapea namba wanasema ingii.
Inaingia, it depends anaingishia wapi. Juu WhatsApp niko online. Maybe sasa hiyo time nimechange. Unajua siku hizi poverty can make you think Airtel is better than Safaricom. So kwa saa hii poverty inanifanya nifikirie Airtel iko fiti. So hiyo time niko off, mi hutumia Airtel kwa bundles kuingia online.
Kwa hivyo, according to you, it's easier kukupata online, si ndio?
Yeah, it's easier.
Kukupata, oh, so nikishare mtu namba anakutafuta online WhatsApp.
Online. Yeah.
Okay. Okay, juzi nimeona huyu msanii wa kwenu. But then unafaa utafute Embarambamba kuficha kwa ngoma yake moja, itaweza?
Tulikuwa na yeye La Viva.
Mlikuwa naye La Viva?
We aliua.
Mbona ukwenda stage? Ama ni wewe huyo msichana, unajua pia ni chizi.
Zi, ni wenyewe sikuwa nataka kuban, sikuwa nataka kuchoma. Unajua yeye ni mzee wa gospel na mimi vitu zangu haziendani. Nacheki. Yeah, kulikuwa fiti. Mali kulibo sasa ni mali huyu dem sasa alianza kumvuruta vuruta. Ulicheki hiyo nini yenye imeenda viral?
Hii video yenye inaenda viral.
Manzee wanamchomea jina sijui kwa nini. Si waniulize mimi ndo nilikuwa huko ni washow venye kulikuwa.
Na ulikuwa umefikiria aje kuenda? Unajua mimi time yenye nilijua Embarambamba alikuwa anaenda La Viva ilikuwa the following day. Sijui mbona wako nilisikia aje nimeumia.
Wakati show imeisha. Sasa si unajua ni wa home, alafu siwezi pitwa na mamoshene nini nini.
Unafuatilia sana.
Yeah, wenye walikuwa huko wote maselebu wa home walikuwa huko wote na wajua, so naonanga status nini nini. Yeah, plus sikuwa na kitu ya kufanya jana, so I thought like acha niende nione venye kutakuwa nini kulibamba. It was fun. But sasa
Hebu tuambie how it happened. Juu tumekuwa na manager wake anasema actually it was not planned. Ni kitu tu ili happen very very fast.
it was not planned yenyewe juu yeye aliingia stage. Sasa si unajua psych, unajua yeye sasa yeye ameenda fame, anajulikana sana. Anajulikana na hizo vituko zake.
Ukweli.
So like wakati aliingia tu stage hivi, hiyo psyche ya nini mafans nini, mafans nini kusema ye Embarambamba Embarambamba, akaitisha ile ngoma yake ya gospel.
Akaanza opendi this way.
So hii shit yenye alikuwa anajaribu kudo hakukuwa ameplan kuifanya. Huyu msichana alikuwa anamshikashika kumvuruta. So like na huu yeye akaamua acha aonyeshe watu chenye hii ngoma inamaanisha. If wewe ni Mkisii, ukiweza sikiza hiyo ngoma chenye inaimba na chenye alikuwa anafanya zinafuatana, juu inamaanisha why, mbona umeturn kwa bad ways, umeacha Mungu. So he was trying to show the bad ways by doing that.
That's why alikama by the leo alikama mpaka explain.
Hiyo ndo kitu alikuwa anatry kufanya.
Yeah, hiyo ndo kitu alikuwa anatry kufanya, ni ile tu yani mafans wanamjudge juu hawaelewi Kikisii.
Okay.
But in short ni hakuwa na intentions zozote za kuweka huyo dem chini kumbeba. Ni ile tu sasa venye pia yeye huyo dem alibebwa pia sasa mashabiki, oh nini nini we, so angemrusha chini hivyo, lazima angedance kidogo ndo amweke chini, but haikuwa intentional. Yeah. Watu waache kumjudge.
Ati watu saizi washa change hiyo ngoma, ati wakaeka ingine yake, mimi sijui, wakaeka ingine yake ati nasema ati sijui utamu nini.
Hiyo sijaiona hiyo.
Hebu ogopa Kenya we.
Lakini waache tu kumharibia platform since huyu msee amestruggle kufika hapo, unacheki.
Ukweli.
Hakuna mtu amemsaidia. Hao mafans wanaona ni uchizi, but hiyo uchizi yake ndio imemfikisha hapo.
By the way, kuna watu wanasemanga hakuangi fiti.
Unacheki. Ako fiti, nakwambia unajua, lakini Embarambamba ako na gari. Hao watu wenye wanasema ako fiti, I'm sure tu ni bundles tu wako nazo kwa simu zao za kufollow watu na kustalk na kuwa hate tu for nothing. But huyu msee amejikakamua, huyu msee like ni ndo Mkisii, yani amejituma apart from sijui ringtone.
Ametia bidii sana.
Huyu msee ni mtu yani anajiamini. Hata kama watu wanamjudge wanasema ni kitu mbaya anafanya, yeye anajua ako na God wake.
Okay.
Ingekuwa ni kitu mbaya anafanya, God angekuwa ashampunish, unacheki. But hajampunish, he is still going up. Na hata nyinyi mkidhani kama mtamwangusha na hizo maneno zenu za hatred nini nini, he will still go far. Trust me.
Na niulize, unajua Kenya mostly ukiwekwa na a certain scandal, ma brands huwa zinaanza kukuhepa. I don't know why ina happeningi Kenya.
Yeah. Unajua hii sasa inaweza muharibia hata kupata job nini nini, ma brands nini.
Na saizi nilikuwa naambiwa wana try ku work out deal ya Safaricom. Unajua deal ya Safaricom ni kitu kali sana.
It's no good. Akiwa simuharibie tu. Mimi naomba tu hiyo Safaricom. Nani aliachiwangu ushukani after Bob Collymore kukufa?
Acha nikwambie sijaijua. Mimi najuanga bado ni yake.
Mimi naomba tu yani wakiona tu hii shit wajue tu yani my haters wanajaribu tu kumbring down, but they can't in Jesus name.
Okay.
They won't bring him down.
You're preaching, sister.
In Jesus name we will go far.
Preach, sister, preach.
Kisii must go far.
Okay, but then nimesikia hadi wako na ngoma na Ringtone, but bado haijatoka.
Itatoka.
Itakuwa imeweza.
Next collab nitakuwa ndani.
Wewe yeye ni wa gospel, lakini unaweza
Hiyo time nitakuwa na behave kigospel.
but unaweza dance hadi hizo za gospel.
Ama hujaiona mimi nimeokoka, niko na hadi rosari. Si eti juu nafanyanga hizo vitu sijaokoka.
Sasa
I'm a Christian. Mimi naweza kupigia masara zote hapa za Catholic. Naweza kuombea hadi uokoke.
Mimi nimeokoka, ni nini? Nani amekwambia sijaokoka?
Utaokoka inside deep, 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 deep.
Anyway, just hope by the that won't happen. Unajua Kenya kitu
I hope so. And I pray so much like wasimuangushe tu.
in Kenya, I don't know why unaweza spend years ku build brand yako, then within one day, some few seconds,
Alafu yani something petty thing, a small thing inaharibu your whole entire thing you are always planning for.
you are down. Exactly.
It's not good.
Ukweli.
Imagine from kuwa dancer hadi amejibrand hadi amefika hapa. Alafu sasa tu petty petty issues tuanze kumwangusha.
Ukweli.
It's not good.
Okay, umemtetea sana kwa hii video ya dem. What about ile video ya boy? Hey!
Gani hiyo tena?
Hey, haujaiona wenye bado alikuwa abeba boy, eh?
Oh, enye amebeba boy bado. Na sasa si hata si watu sasa wajiulize kama alikuwa na bad intentions, mbona abebe mpaka boy? Ama ni gay pia mtasema? He is just trying to show you guys chenye hiyo song inamaanisha. Juu kama alikuwa anataka hiyo kiki ya kubeba huyo msichana, angebeba pia huyo boy. Mbona huyo boy akakuwa comfortable kubeba, si angempiga mavidevu? It was fun. Just having fun na ku make mafans wake wasikie vizuri.
Ukweli.
Yeah.
But I don't know why Kenyans tunakuanga haraka sana kujudge watu.
Kujudge vitu very fast.
Very fast. Naona watu wanasema ati
Hiyo tu ndo talent tuko nayo.
watu wameregret kumpea do, na nimeona manager wake wanamtumianga one bob.
It's no good.
Hey, Kenyans can frustrate you sana sana sana.
Wale wana, yani sisi wa Kenya tunaweza kuangusha within a minute. Usipokuwa strong na kuwa na courage ya kujisimamia, utaanguka.
Anyway, just hope everything is going to be okay.
Mimi naweza ambia tu ndugu yangu, Embarambamba mahali huko, just be strong. Wasikuangushe na maneno.
But sasa unajua hiyo story ishafikia Ezekiel.
Huh?
Ezekiel anasema tamban.
Niliona ameandika sijui you have crossed the line. Mr. Deputy of God. Oh. Eh? Anaitwangwa Deputy Jesus.
Deputy Jesus. Alisema hata kio jina atakuban pia, yeye atakuban kuongea.
Mimi hata akiniban maybe akuja nishone mdomo, but I will say the truth. I will stay saying the truth. It's not good banning someone.
Hebu ngoja. Mbona mnasemanga truth?
It's truth.
It's truth, but you're saying truth. Ah, unageuza.
It's truth. I'm saying the truth here. Mimi hata akikuja anifuate mpaka kwetu ushago, hata akinieka ndani, I will still remain saying the truth.
Ukweli.
Usiharibie mtu kazi. Yani mbona wako wanamharibia kitambo akifanya hizo vituko, akipanda mang'ombe, akirukia mang'ombe. Mbona wakati amefika, yani mpaka hadi place anaona yenyewe nimefika hapa, I will make it, alafu aanze kumwangusha.
Yeah, na pia manager wake amesema Embarambamba is doing this because he's trying to work harder kwa sababu life ni ngumu, anatry kutafuta riziki na imekuwa ngumu sana.
It's not good. Life ni ngumu.
Yeye ndoto yake ni kufikia prezo, but bado hajaimfikia.
Yeah. Atamfikia in Jesus name.
Exactly. Anasema hizo vitu yeye anafanya juu anatry ku make ends meet.
Ana try.
Ukweli.
Imagine yeye tu ndo amejifikisha hapo na angekuwa na support. Huh?
Hebu goja, we ni Mkisii, hebu tuambie mbona walitoa Embarambamba kwa hiyo Gusii gospel artist sasa?
Walimtoa, I don't know, ni venye sifuatiliangi, but hata wakimtoa bado gospel iko kwa roho na wenye wanataka kumsikia watamsikiza.
Imagine.
It doesn't matter eti atakuwa kwa hiyo Gusii gospel na imbe gospel, bado he is still going far without that gospel thing. Mimi especially me, I know he is preaching gospel. So wao wengine wenye wanaona ni kiki anatafuta na nini na nini. Yeah.
Okay, hebu tuachane na mambo ya Embarambamba, I just hope atakuwa fiti. Tuambie about
I pray so. Na watu please, acheni kujudge.
Hey!
Don't judge the book by its cover. Angalia ni nini ikafanya hii ikafanyika before muanze kurusharusha mamidomo.
Kwa kweli what led to, ni ukweli mtu anafaa ajue hii kitu nini ili lead to this thing.
Yeah.
But Kenyans, hey.
Hiyo ndo talanta ya kwanza tuko nayo, hizo zingine ndo zinafuata.
Yeah, anyway, hebu tuambie what about wewe, mambo na job? Ungetaka kutuambia nini? Kuna watu wame reach out ama bado?
Kuna wenye wame reach out.
Ama wengine pia hawako serious. Kama watu wanaweza tumia Embarambamba one bob, nimeona hii Kenya watu they can actually do anything.
Okay, wengine wameni reach out, but you know, you can't be sure until hiyo deal iwekwe kwa meza uione, unacheki.
Hivi na okay.
I'm still waiting and others are still trying to help me, but not yet. Yeah.
So bado hujapata mahali.
So I'm still bado looking for a job.
Oh.
And nilienda interview ya leo, I didn't get it. I missed because of some petty petty issues. But I'll correct them and I'll be back looking for a job. And I'm still looking for a job. Siwezi choka na sitachoka kutafuta kazi juu najua nitapata. Yeah.
Okay, hiyo ni poa. What about, nimeona Eric amesema Wife Material imeisha na Wife Material 3 itarudi almost immediately. Are you still interested ama ushachoka?
Yeah, I saw that too. I am. I am. Siwezi choka. Kitu yenye nakuanga nao strong ni I will never give up. I'm never giving up. So kama atanipea hiyo chance, I'm still here. And I'm not insisting kuingia. Yeye ndo ana choose watu wenye ma participant wenye watakuwa huko.
Watu wenye wamekweli.
So if I'm still being oh no, if I'm still being chosen, I'm here.
It's true. Okay.
Yeah.
It's okay. It's okay guys, tumekuwa na Manzi wa Kisii. Kindly kama uko na mahali una feel unaweza mfix, you can reach me out at mungai_eve, ama pia unaweza mreach out at Manzi wa Kisii, umwambie kama uko na chance mahali, any job, yeah, chagui any, yeah, but lazima muagree mambo na payment.
Any job. Yeah.
Alisema we ukweli.
Payment first.
Anyway guys, meanwhile you subscribe, you like, you share. We meet next time.